Hello my good people, hello everyone. Hope mko poa, pia mimi niko poa, niko salama, nimelindwa na Mwenyezi Mungu. And so guys, we are happy tukiona ile mambo yenye inaendelea ama yenye inajitokeza kwa Senior Dave. I know so many people are happy about that. Lakini watu wangu, kuna kitu moja nimeona Senior Dave amefanya, na ile kitu labda kuna wenye walifurahia, but on my side ile kitu niliona yani ilinihuzunisha, sababu nilijiuliza kutaenda aje? That is the only question yenye tunafaa tukue nayo, kutaenda aje? Watu wengi najua mnauliza ni nini nasema or what am I talking about, and I'm talking about the messages zenye Senior Dave ameweza kuforce the OCS kuandika. And I am 100% sure hata kama ni Freddy angekuwa akifanya hiyo investigation ama hiyo yenye amefanya, sidhani Freddy anaweza fanya kitu kama hicho, sababu hizo messages, the moment umeambia huyu OCS atumie wale watu, hata kama hawakuwa wameweza kuangalia kwa mtandao, labda walikuwa wameambiwa, sasa umewaalert waweze kuangalia. Na pia ujue kulingana na the trust yenye wana trust huyu OCS wao nayo, pia wanaweza angalia waone hizi messages, labda ako mahali pabaya, labda kuna mtu anamforce kuandika hizi messages. Just like the way you can have a friend, or just like the way Freddy can be forced to write bad messages to Senior Dave. So Senior Dave's message will be like, no, this is not Freddy. Maybe somebody is forcing Freddy to do this. That is the same case which is going to happen to those officers. Na wakati umewaalert, pia wao sasa wataanza kualert wale akina Mavingumu. And even though we know that we have the power of the Lord, let us not do like we are provoking them. Because once you provoke them, umeanza sasa kuwaita wakuje pamoja. Umeanza sasa kuwaalert that wanaweza tafuta magaidi wengine waanze kukuchokoza. It's good kama ungefanya hiyo sanitization, uangalie the messages na utake sana kujua, na sababu tumeshajua that huyu OCS ako behind vitu za Freddy kupotea, ako behind kufujwa kwa nyumba ya Freddy. Saa hii after sanitization, chenye ungekuwa unataka kujua ni wale watu, kama ni hizo namba za kina OCS na OCPD wenyewe wenye wanafanya kazi na wao, those are the numbers zenye ungeweza kujua we are supposed to follow these numbers. Something else, unafaa kufuatilia vitu za Freddy. Saizi uko na huyo mtu hapo, tumesikia walichukua 150,000 chini ya kitanda ya Freddy, walichukua laptop. Those are the things zenye unafaa kuwa unamuuliza, zile vitu zenye mlichukua kwa nyumba ya Freddy ziko wapi? Unafaa sasa kuwa unataka kumuuliza, na sababu mnasema mlikuwa mtupeleke Zanzibar, mlikuwa mtupeleke kutumia njia gani? That is the knowledge now you should be gaining from this man. Then from there you will be able to know which step am I going to take. Kama walikuwa watumie uchawi kutuchukua kupitia twende Zanzibar, so we are going to be more strong in prayers so that they will not be able to succeed. Umesikia that wanasema wao walitoa dhabihu. Wao walitoa dhabihu ya kuku sita ama ni kuku ngapi? Lakini mjinga ni mjinga tu. Mjinga ni mjinga. Kuku ya mnyama since when ikatolewa dhabihu? Na pia wana adabu wakisema ati ile dhabihu ambayo tulitoa kwa shetani tunajua hawatatuweza, sababu yetu ni kubwa kuliko yao. Wao ni wajinga. Ati hata utolee shetani, umtolee hata kama utamtolea ng'ombe ngapi, sababu kwa shetani hawapeleki pesa. Kwa shetani wanaenda kumwaga damu, lakini sisi tunahitaji damu ya Yesu Kristo. Hatuhitaji damu ya mnyama, hatuhitaji damu ya mtu.
We need just the blood of Jesus. So hata kama watakuja kudharau hii dhabihu yenye sisi tulipelekea Mungu wetu, Mungu wetu aangaliangi wingi wa mtu. Mungu wetu anaangalianga roho ambayo iliyonitolea. Wanasema that walizuilia ile dhabihu kukubalika. Since when a devil can go straight to God to prevent God doing what he is supposed to be doing? Hakuna mtu atakayezuilia Mwenyezi Mungu kufanya lile jambo alilotaka kulifanya. That is what people should understand. So na tumekuja kujua kiburi ya hawa watu ni dhabihu zao za kuku. Those are the things now, Senior Dave, we should be saying sasa, okay, wamesema dhabihu yao ni mingi. Sasa na mimi yenye nitaenda kutoa, hata kama itakuwa kidogo, nitaitoa na roho moja. That is the knowledge, Senior Dave, you should begin from now. Sasa si kumuuliza mabibi, kumwambia tu si bibi yako. Do you think that sahi wewe ukitumia Anita message, "Anita, I'm coming to kill you," do you think it will be very easy for Anita to leave that house? Do you think it will be easy for Anita to believe? Anita ataanza kuuliza, what has made my husband to write this message? Is he okay? What is going on? Should I look for people? Should I look for security as we are waiting for him? Those are the questions zenye Anita ataanza kuuliza. So Senior Dave, please be very much careful. Hata kama unafanya hiyo investigation, hata kama una sanitize simu ya huyo mtu, sometimes just like the way you were told by the mtume, kuna mambo haufai kufanya. Kuna wakati unafaa kuongea kama venye Ndolo waliambiwa. Kuna time unafaa kuongea na kuna time unafaa kunyamaza. That is what you should know. You are doing a very good work and you are very strong and you have that courage and we are happy for that. We are so much happy. Lakini hapo kwa hizo messages zinaweza zikakuletea shida. Kitu ya kwanza umesikia Kibet na ofisa mwingine wameenda kufuatilia sijui ni Bravo ndio Bravo aweze kutolewa. Lakini niko na furaha sababu wanajua that Bravo haezi tolewa bila nguvu za mavingumu. But for us we are happy because we know that we are praying God to reveal himself in this mission. Tunataka Mungu wetu ajidhihirishe katika in every step. Acha Mungu wetu aweze kujidhihirisha, guys. So let us continue praying because bado hatujafika tamati. Bado hatujafika mwisho. Hata ndio tunaanza. Sababu sasa vita ndio inaanza. So guys, we continue praying and praying for Senior Dave. Na hizo messages zenye ameweza kuambia huyu andika, hata ile maneno inatoka kwa mdomo wako Senior Dave ati andika hiki, andika hiki, sikuwa natarajia maneno kama hayo itoke kwa mdomo wako, mtu ambaye tunatarajia akue kwa maombi, mtu ambaye tunatarajia akuwe so much humbled, but maybe ni ukuwa unajua. So next time, hawa ni wakubwa, hii ni serikali bado, na hii ni genge kubwa sana. I think unasikia, hii ni kundi kubwa, but tukiwa na Mungu hiyo yote haitushtui. Chenye kinatushtua ni what will happen after this? What are we waiting? What kind of war are we waiting? Hiyo ndio ile kitu yenye tunaulizana. But Senior Dave, we are happy that you are so much strong. Ndolo, thank you so much for coming to be the security of Senior Dave, sababu hangeiweza peke yake, bado unahitajika. But mimi sijui bado kwa nini na stand na Ndolo apewe chance kidogo adeal na huyu mtu. Huyu ni mtu mwenye hawezi change. Huyu ni kama tu Bravo, hawezi change. This man can never change. This man anajua hata huyu ni mzuri, tunaona ana hapo atambui mavingumu. Bravo alikuwa na ile kiburi ya Fanyeni tu venye mnafanya, mtakuja kujuta just because he knew that Mavingumu is behind him. Lakini huyu anaonekana atambui Mavingumu. He is somehow humble na anafunguka haraka kuliko Bravo. Kiburi ya Bravo iko juu sana. So guys, tuzidi kuomba. Senior Dave, sometimes pay Ndolo a very small chance and discipline this man. Otherwise atawapotea na mtakuwa umemdiscipline, na akirudi kule yako na secret zenu zote. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video guys. Nawapenda sana. Bye.